Ni sana. Mimi leo sina mengi. Leo ni siku ya Nairobi, leo ni siku ya kusherehekea ushindi wa Nairobi, leo ni siku ya kuona Mike Mbuvi Sonko akianza kazi ya kubadilisha Nairobi hii. Mimi na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, kumshukuru gavana ambaye alikuweko, Gavana Dr. Evans Kidero, kwa vile ameonesha ya kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda taifa lake. Wamefanya kampeni na amekubali ya kwamba Mike Mbuvi ameshinda na amemkabidhi uongozi kwa roho safi. Mimi nasema Mungu ambariki, asante sana na twakutakia mema huko mbele. Ya pili, kumhakikishia gavana wetu mpya Mike Sonko ya kwamba serikali ya kitaifa itafanya kazi pamoja na yeye kuhakikisha ya kwamba mipango ambayo wameweka ya kubadilisha mji huu, ya kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi, ya kuhakikisha tumeleta usafi, maji, tumetengeneza sewage na drainage. Governor Sonko, ujue ya kwamba serikali yangu itafanya kazi hapa kwa hapa pamoja na wewe, tubadilishe mji huu wetu wa Nairobi. La mwisho ni kuendelea kuomba Wakenya, haswa nyinyi wakaaji wa mji huu wetu mkuu wa Nairobi, tuendelee kupendana, tuendelee kuweka amani, tusikubali wachache watupiganishe kwa misingi ya kikabila. Nairobi hii ni ya jamii zote za taifa letu la Kenya. Nyinyi vijana mjue ya kwamba jirani yako ndiye ndugu yako. Kabila lako halikusaidii. Jirani yako ndio usalama wako, ndio rafiki yako, ndio chumvi ambayo unaenda kuomba. Tunaelewana wenzangu? Tuweke amani na tusiruhusu wachache watuharibie amani na umoja ambaye Wakenya wataka. Na sisi tuwasema tuendelee kuweka Mwenyezi Mungu mbele, twamshukuru kwa yale yote ametutendea, na sina shaka atatutendea mengi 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 mema huko mbele. Kwa hayo machache, Mungu na awabariki, Mungu awalinde. Heko Sonko, heko Nairobi, heko Kenya yetu. Mungu awabariki. Asanteni sana.
And it is now official that Mike Mbuvi Sonko is the Nairobi County Governor. He's just been sworn in. Of course, you've been hearing some of the speeches that have been ongoing. Pictures coming to you live courtesy of K24 television station. A lot has been said, really, in the last couple of moments there in Uhuru Park. And I'll just maybe just go through some of the biggest highlights. President Uhuru Kenyatta saying that he's quite confident that